Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Baba Maliva, waheshimiwa mapadre wote mliopo, waheshimiwa watawa, viongozi wa halmashauri kwa ngazi zote kuanzia jimboni mpaka vigangoni, wapendwa sana wanakwaya, wapendwa ndugu zangu na ndugu zake na mwenzangu Baba Kihaga, watoto wa Kipaimara mliopo, wapendwa sana na waamini wote kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa namna ya pekee nikitanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa niaba ya padre mwenzangu Padre Kihaga ambao tupo parokia ya Usolanga, napenda kutumia nafasi kwanza kabisa kukushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu kwa kutupokea sisi wanao katika daraja takatifu ya upadre, lakini zaidi sana kwa kutupa utume, kutupangia tuweze kutumikia watu wa Mungu. Tunakushukuru pia Baba kwa zawadi ambayo umewajalia wana Isimani kwa kuzaliwa kwa parokia ya Usolanga. Ungeweza kusema wasubiri kwanza pengine au vyovyote vile, lakini umependa parokia ianze. Tunakushukuru sana Baba kwa maongozi yako kama mchungaji wetu mkuu katika jimbo la Iringa. Kwa namna pekee mimi nakushukuru wewe Mhashamu Baba Askofu kwa kuniteua na kunituma kuwa paroko wa parokia ya Usolanga. Nakushukuru kwa sababu umependa kwa sasa kwamba mimi kama paroko na mwenzangu Baba Kihaga ndio tuwahudumie wana Usolanga na parokia ikiwa ndio inaanza. Tunakushukuru sana kwa kutuamini na kututuma kuja kufanya utume hapa. Lakini kwa namna pekee pia tunaendelea kukushukuru Baba kwa upendo wako mkubwa ambao umekuwa ukituonyesha sisi wanao kama mapadre. Umekuwa muda mwingi uko pamoja na sisi na ukifuatia kutaka kujua kwamba tunaendeleaje katika utume wetu. Umekuwa ukitupa maongozi mazuri kabisa ya kibaba. Baba, sisi tunakushukuru sana. Naomba nitumie pia nafasi kukushukuru Baba Maliva kama mchungaji wa Isimani ambaye alikuwa anajumuisha mpaka huko Usolanga kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kama mchungaji ukishirikiana na waamini. Kwa hiyo shukrani hizo nazileta kwenu pia waamini kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya kuiandaa parokia ya Usolanga. Na imani haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa kazi kubwa, lakini mlipambana mpaka leo parokia ya Usolanga inaonekana katika muonekano huu ambao wote tunashuhudia. Parokia nzuri kabisa, imeandaliwa vizuri. Baba pamoja na kondoo wako wote tunasema asante. Asante kwa sababu umetuandalia pia mahali pazuri pa kuweza sisi kuishi kusudi tuweze kutoa huduma kama mapadre. Kwa hiyo asante sana. Sadaka zenu Mwenyezi Mungu aendelee kuzibariki na muendelee kumpenda Mungu na kulipenda kanisa lake kama vile ambavyo mmekuwa mkilipenda. Kwa namna pekee naomba kupitia kwako Baba Maliva nishukuru wafadhili. Hakika najua pengine wapo na wafadhili wanaweza kawa ni wa nje au wa ndani ambao kwa namna moja au nyingine wametusaidia, na tumesikia hapa kwamba mfadhili wa kwanza mkubwa alikuwa ni Padre Mvili kama mzawa. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana ninyi nyote ambao mmejitoa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba parokia ya Usolanga inazaliwa na inazaliwa ikiwa katika hali njema. Asanteni sana kwa upendo wenu. Naendelea kuwashukuru waamini kwa mshikamano mkubwa ambao mmeonyesha kwa Baba Maliva, lakini pia mmeshaanza tayari kutuonyesha hata sisi. Maana tayari tuna mwezi mmoja hapa. Mmeonyesha kwamba mnapenda sana kushirikiana na sisi kama wachungaji wenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba tuendelee kushirikiana ili kusudi Injili ya Kristo isonge mbele, Mwenyezi Mungu aendelee kutukuzwa na sisi wanadamu tuendelee kupata wokovu.
Mimi kwa niaba ya mwenzangu Baba Kihaga naomba kuahidi kwamba tupo kwa ajili ya utume. Tupo kwa ajili ya utume na si vinginevyo. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutajitahidi kutumia nguvu zetu kwa namna anavyotuwezesha Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunawapa huduma stahiki, huduma ya kipadre. Sisi kama mapadre tutawapa huduma ya kipadre kusudi wanaosolanga wote muendelee kuneemeka. Mwisho, lakini sio katika umuhimu, siku ya leo sio siku ya kuongea mambo mengi. Nisije nikaahidi vitu ambavyo pengine nikashindwa kutoa, sio? Baba Maliva, sisi tunakuahidi tutaendelea kushirikiana. Ninyi ni wazazi wetu, mmetuzaa parokia Isimani, tutaendelea kuwapa ushirikiano na msite hata kutushauri katika mambo mbalimbali. Kama alivyosema Baba Maliva, mimi ndo nakuwa paroko kwa mara ya kwanza, sijawahi toka kuumbwa kwa ulimwengu, sijawahi kuwa paroko. Kwa hiyo inawezekana katika ugeni wangu huo wa uparoko nitakimbilia pengine Baba Maliva, Baba Mvili na mapadre wenzangu wote kuwauliza hiki na kile, naomba mnipokee na mnisaidie kwamba hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, twende hivi kusudi mambo yaweze kukaa vizuri. Sawa sawa. Zaidi ya yote kabisa, naomba wote tuendelee kushirikiana, tuendelee kupendana, tuendelee kusali ili tujichotee neema tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru pia kwa ajili ya vijana waliowapa kipaimara. Asante sana. Bila shaka wao wameingia kwenye si tu kwenye kipaimara, lakini historia kubwa zaidi. Nilipata kipaimara wakati parokia ya Usolanga inafanya nini? Kwa hiyo mmeandika historia. Baba, tunakushukuru sana kwa kuwapa wajukuu wako hawa na vitukuu sakramenti ya kipaimara. Asante sana. Na tunaendelea kukaribisha Baba Askofu katika parokia yako hii ya Usolanga. Uendelee kututembelea sisi wanao, uendelee kutupa baraka zako na uendelee kutupa maongozi yako ya kibaba katika kulichunga kundi la Mungu la wana Usolanga. Tunawashukuru nyote kabisa, kila mmoja kwa nafasi yake katika ushiriki wenu. Asanteni sana. Asante sana viongozi kutoka jimboni, viongozi wa halmashauri kutoka jimboni na vyama vya kitume. Karibuni tena na tena Usolanga. Asanteni sana kwa kuja. Mmeonyesha upendo kweli kwamba ninyi ni mama zetu, baba zetu. Kwa hiyo tunaendelea, leo sio mwisho. Tunaomba muendelee kuja, muendelee kutusaidia. Parokia ni mpya, kwa hivyo tutahitaji sana msaada wenu pia. Asanteni sana. Basi sasa sijashukuru wanakwaya. Asanteni sana wanakwaya. Leo tulikuwa na kwaya Mfalme Solomoni. Sio? Wanakwaya wasiopungua 200. Asante sana kwa kuimba vizuri na kwa majitoleo yenu. Tuendelee kushirikiana. Sawa sawa? Asante. Basi naomba sasa nitumie nafasi hii kumuinua Mhashamu Baba Askofu. Baba, nakuomba uongee na sisi wanao, na baadaye baada ya baba kusema neno tutafuata ile zoezi aliyokuwa ametangaza mratibu wetu kwamba tutamshika baba mkono. Sawa sawa? Baba, karibu sana.